Kwa kweli nimefika hapa nimefurahi, nimekuta majengo yanazidi kuongezeka. Mara ya kwanza tulikuwa tunahangaika sana. Ikifika usiku tunatoka nje kujisaidia hata kukojoa. Tulikuwa tunateseka sana, mnakuta mnafukuzwa. Saizi kuna vyoo humo humo, kuna maji ya kuoga ya kutosha. Na humo ndani kuna feni, ukijisikia joto unawasha. Kwa kweli nashukuru sana. Asanteni wakina mama, hata Mama Samia namshukuru sana.
Shukuru sana kwa kiwango mlichofikia. Tunapata huduma safi na salama, tunapata maji ya kutosha, umeme haukati kama zamani, tuna vitanda safi. Tunashukuru sana. Mitano tena, naanza na mbunge wangu mitano tena.
Mashirikiano haya hawa wasingefika kama tungekuwa na rais ambaye hana diplomasia ya kiuchumi, hana foreign policy and diplomacy, yani kwa maana ya sera ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na diplomasia. Nadhani tumeona Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akishirikiana na mataifa mbalimbali kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Hakika Mheshimiwa Rais tunatakiwa tumshukuru sana na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, ndugu yangu Ophilia, kwa kweli umekuwa ni mchapa kazi, umefanya kazi nzuri sana UNICEF, na sisi tunatambua mchango wako. Endelea kufanya kazi na sisi tuna imani na wewe. Utufikishie salamu kwa viongozi wenzako ambao wanafanya kazi UNICEF kwamba tuna imani na wewe, lakini tuna imani pia na UNICEF. Na tunaamini kwa namna ambayo tunaenda bado hutachoka. Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza, amesema kwamba tunahitaji pia haya mashirikiano yaendelee, msiondoke Chunya. Na kwa namna ambavyo mmefanya na mashirikiano mlioyapata huku au ushirikiano, naamini hamtachoka kuja tena Chunya. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana. Lakini pia jambo lingine niwapongeze sana halmashauri ya Chunya kwa kuendelea kufunga kamera hapa. Mmefunga kamera, hali sio mbaya, iko vizuri. Lakini pia tumeboresha utendaji, kulikuwa na malalamiko mengi kwenye hospitali hii, lakini sasa hivi limekuwa kimbilio la wagonjwa, wagonjwa wanafika wanatibiwa.
Mkoa wa Mbeya tumeona kwamba kikwazo kimojawapo ambacho kinasababisha hili na kusababisha wanawake kuweza kuchelewa kufika katika vituo vya kutolea afya ni kwa sababu ya umbali ambao wa kufika katika vituo vya afya, na inasababishwa na jiografia ya mkoa huu. Kwa sababu hii, wanawake inawalazimu wanawake wajawazito pamoja na kina mama waweze kufika katika vituo hivi vya kutolea huduma za afya mapema ili waweze kusubiri muda wao wa kujifungua. Hii husababisha msongamano wa kina mama katika hospitali na vituo vingine vya kutolea huduma za afya. Kwa kutambua hili, UNICEF ikishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Chunya pamoja na management ya afya ya wilaya ya Chunya kwa usimamizi chini ya mganga mkuu wa wilaya iliamua kuwekeza katika miundombinu ya afya ya wanawake wajawazito na watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hisani ya Uingereza tumefanikiwa kujenga jengo la Mama Ngojea ambao ni maternity waiting home pamoja na jengo la ward ya wazazi, yani labor ward, pamoja na vyoo. Ukarabati wa jengo la zamani la Mama Ngojea pamoja na jiko bado unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwakilishi mkazi wa shirika la UNICEF Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya ambaye amekuwa msaada mkubwa sana katika kusimamia na kuchangia fedha ili kumalizia ukarabati wa majengo haya. Kwa sababu hii, hospitali ya wilaya ya Chunya itaongeza uwezo wa wanawake wanaolazwa hapa kutoka 960 hadi wanawake 1960 kwa mwaka, hivyo kutatua changamoto ya awali ya msongamano wa wanawake wajawazito na wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi mkarabati wa majengo wa wajawazito na wazazi umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 946,364,773, zikiwemo na gharama za mkandarasi. UNICEF pia iliipatia hospitali ya wilaya ya Chunya samani zikiwemo vitanda, meza na za kando ya vitanda pamoja na vifaa vya watoto wachanga zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 172,508. Hivyo jumla ya ujenzi, ukarabati na samani ni shilingi za Kitanzania bilioni 1,118,872,888.
Hii wilaya yetu ya Chunya na hospitali yetu ya wilaya imebadilika kutokana na kazi kubwa ambayo wenzetu wa UNICEF wameweza kufanya. UNICEF akiyafanya haya ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kutoa fedha nyingi kuhakikisha kwamba Sekta ya afya kwa wilaya yetu ya Chunya inaendelea kuboreka na inaendelea kuwa nzuri zaidi. Niombe wenzetu wa UNICEF, pamoja na haya makubwa na mazuri mliyotufanyia, tunaomba msituchoke. Bado wilaya yetu ya Chunya bado tuna changamoto nyingi, hasa kwenye sekta ya afya, kwenye vituo vya afya, hasa kwenye kata na zahanati kule vijijini. Hivyo tutakapokuja tena kwenu kuja kuwaombeni, tunaomba Chunya mtuangalie kwa jicho la kipekee, muweze kutuunga mkono ili huduma za afya ziende kuendelea kuboreka.
Na kwa niaba ya wana CCM, awali ya yote tunapenda kuipongeza serikali kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo katika wilaya yetu, ikiwemo haya majengo yaliyopo mbele yetu. Kwa hakika sisi Chama cha Mapinduzi tumeridhika kwa kasi ya usimamizi wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka.
Tunajenga majengo haya, mtizamo wetu ulikuwa ni mpana zaidi. Tulikusudia kwamba tufanye maunganisho ya mawasiliano, ambapo hapa mtu kama ana tatizo huko Kambi Katoto, tufunge mawasiliano kule Kambi Katoto kwa programu inayoitwa telemedicine. Kupitia telemedicine, mtu kama ana tatizo Kambi Katoto, basi tuweze kutumia njia ya mtandao kuweza kutatua tatizo lake kwa njia ambayo yule yuko huku na sisi tuko huku, lakini tiba inaendelea. Hili ndio ilikuwa kusudio letu, na actually baada ya vifaa vilinunuliwa kama TV kwa ajili ya kuja kufunga, hatujakamilisha, na ndio maana ninasema hawa UNICEF bado tuna shughuli nao, haijaisha mpaka itakapoisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hilo hilo, kutoka hapa kwenda Kambi Katoto ni zaidi ya kilomita 220 ndio ufike Kambi Katoto. Pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafahamu tumejenga kituo cha afya, lakini nako bado tunaendelea, ujenzi unaendelea, lakini tuna jengo letu la mama na mtoto. Ombi langu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa msisitizo wako UNICEF, kwa sababu haijaisha mpaka iishe, tunaomba watusaidie katika hilo hilo la kule Kambi Katoto kukamilisha lile jengo. Sio fedha nyingi sana kwa bajeti tuliokuwa nayo, kwa sababu na sisi tumesha chip in pale, tunahitaji kama milioni 105 kuweza kukamilisha ujenzi ule, ili na ile programu yetu ya telemedicine iweze kufikiwa na kila kitu kiende vizuri kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe anapenda.
Niwapongeze sana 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 UNICEF, kwa kweli tumeona majengo yenye viwango, na mimi nikiri kwamba majengo haya tumeyapokea na tunawashukuru sana na asanteni sana. Majengo haya ni mazuri, tumeona hapa, na kweli hata aliyejenga mwenyewe naye ana viwango vya kimataifa. Kwa kweli huyu aliyejenga naye yuko vizuri. Nadhani Chunya deco ilikuwa ionekane, sasa hivi nimeanza kuonekana deco. Nimeona deco oye. Deco mnaijua? Badala ya ile rangi ile ya kupaka rangi nyepesi, unapiga deco hiyo hapo. Kapiga deco nyeupe ya matumaini. Kwa hiyo naamini kabisa mambo sio mabaya. Lakini niombe sana majengo haya tuyatunze. Halmashauri ya wilaya ya Chunya takabidhiwa haya majengo na leo ndio tumeyapokea. Tuyatunze majengo haya, yapo kwa ajili ya wanachunya. UNICEF wameshatimiza wajibu wao na wamemaliza. Lakini jengo moja hapa, wodi moja inaitwa Ophelia